Halfani Suleiman Abdallah, niko kampuni yangu inaitwa Fine Art Gallery na jina la sanaa ambalo natumia linaitwa Nasi, na nimeanza kazi hii toka mwaka 2006 hadi 2012 ambao niko hapa sasa hivi. Na kabla hapo nilikuwa siko maeneo haya ya Mji Mkongwe Stone Town, nilikuwa shamba ambao kunaitwa Nungwi, na kazi za Nungwi ambazo nikizifanya ni hizi hizi, isipokuwa nimehama Nungwi nimekuja zangu Mji Mkongwe ili kutafuta soko. Na mawazo haya nilikuwa nayo toka naanza kufanya kazi Nungwi, nilikuwa nina mawazo ya kuja zangu huku Mji Mkongwe, lakini ilikuwa kipato nilikuwa sina cha kuanzia kazi hapa Mji Mkongwe. Na mpaka baada ya kupata ruzuku ya BDG ndipo nikahamia makazi hapa Mji Mkongwe. Na nashukuru lile lengo ambalo nilitegemea la kazi nimefanikiwa mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Na wafanyakazi wangapi?
Na wafanyakazi wawili, ambaye mmoja yupo chini ambaye ananiuzia duka, ambaye ananiuzia akija wageni wananiuzia kazi zangu, na mwingine ambaye yuko juu yeye ananisaidia katika vitendea kazi, kunisogezea, kunibandikia kitambaa katika fremu na kunipakia, kuniandaa mwando wa kwanza ule katika kitambaa kile, kunipigia rangi na kubandika kwa misumari. Na
Soko kubwa liko wapi?
soko kubwa la kazi kwa hapa Zanzibar ni hapa Mji Mkongwe, ndipo lipo soko kubwa.
Nauzia watalii au wazawa?
Mimi nilolenga sana ni watalii.
Kwa mfano picha kama hiyo moja shilingi ngapi?
Picha kama hii kwa pisi moja inakuwa ni $100. Wateja wangu haswa bado sijapata kujitangaza mpaka nje, na nia hiyo nataka nifanye hivyo, lakini bado uwezo sina na sijajua njia zipi ambazo nipite ili niweze kujitangaza mpaka nje. Soko langu ni hapa hapa ndani ya nilipo nchi ya Zanzibar. Bado sijafanikiwa kujitangaza mpaka nje kabisa, kwa sababu bado sijakuwa na ujuzi wa kujitangaza mpaka nje kwa kupitia internet. Sijapata ujuzi huo. Ndivyo sasa hivi nipo katika kujifunza ili kujitangaza mpaka nchi za nje ili nifahamike na kazi zangu na nifahamike zaidi.
Hatua ya kwanza kabla sijachora hapa, sija sketch, nachukua frame tupu hii, then na wamba na kitambaa, alafu baadaye tena nipaka malsham rangi nyeupe. Sasa malsham na sketch, yani kusketch ndio kitendo hiki hapa.
Mimi nakuja kumalizia kwa.
Baada ya kusketch tena namalizia na kupaka painting, yani rangi. Kwa mfano kama kwenye picha hii hapa imo hapa like this. Baada ya kusketch hivi napaka